Unaona hali ya hewa unaionaje?
Salama, namshukuru Mungu, iko sawa kabisa.
Aha, very good. Uko Kenya kufanya nini? Kuna madai kwamba umehamia Kenya kutoka Tanzania. Ni madai ya kweli ama umekuja tu?
Mi ni Mwafrika popote naishi.
Mhm.
Unajua Afrika ni nyumbani. Kwa hiyo popote pale Afrika naishi, nikiwa Kenya naishi niko nyumbani, nikiwa Tanzania naishi niko nyumbani.
Aha.
Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa wala si shida.
Ni vile watu wanaona kwamba umekaa sana hapa Kenya, muda mrefu uko hapa sana, wanajua umerelocate.
Muda mrefu niko hapa Kenya. Watu wengi wanajua nimehamia hapa Kenya, bado sijahamia Kenya, lakini niseme tu kwamba hapa ni nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Aha.
Wapenda Kenya sana, sio?
Napapenda ndio maana niko.
Kwa nini unapenda Kenya sana? Kwa nini unadhani una mashabiki wengi sana Kenya? Nadhani una mashabiki wengi Kenya kushinda nchi nyingine yoyote ya Afrika Mashariki.
Sana kuliko Tanzania.
Ukiacha nyumbani kwetu mimi napendwa sana sana sana. Lakini ukiacha tu kwetu, unaona kwenu watu wanaweza kusema kwa sababu ni ndugu yenu, si ndio?
Mhm.
Lakini nje na Tanzania, nchi ambayo ukweli nina mashabiki wengi na nina wapenzi wengi ni hapa Kenya.
Mhm.
Hilo halina ubishi na kila mtu anajua. Nafikiri hata Afrika nzima wanajua tu, na wengine wanajua labda mimi ni mtu wa hapa kwa sababu wanaona muda mwingi sana naongelewa nikiwa Kenya, vitu vyangu vingi vinafanyika nikiwa hapa Kenya, mambo mengi sana yanasikia nikiwa hapa.
Kenya,
Kwa hiyo watu wengi, hata nilienda Amerika 2007 wakajua mimi natoka Kenya. Kwa hiyo walijua mimi ni Mkenya kabisa. Kwa hiyo hivyo.
Aha. Wakasema we welcome Rose Muhando all the way from Nairobi.
Ndio ukamwambia I'm from Dar es Salaam.
Yani ni vile mahali jina lime hit sana ni Kenya kusema kweli.
Eh.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na kwa nini hasa Rose Muhando unafikiria jina lako Kenya limehit kuliko Tanzania? Maanake wasanii wengi wa Tanzania wanapendwa kule kwao sana.
Wasanii wengi wanapendwa, mimi pia napenda sana kwetu.
Yes.
Nikikuuliza kama labda kati ya wanamuziki wa nyimbo za Injili kwao wana kibali, kusema kweli siwezi kusema uongo. Nina kibali sana kwetu sana tu. Lakini pia Mungu amenipa nafasi nyingine nikapata kibali hapa Kenya. Kwa hiyo sijajua kwa nini wananipenda, lakini wacha Mungu aitwe
Mungu.
Mungu eh.
Mungu.
Amina.
Yeah.
Ningependa tuangazie maisha yako in a short while, lakini kwanza tunataka kujua unakotoka. Kule Tanzania, wewe ni mzaliwa wa wapi? Tupe historia fupi tu ya maisha yako kule.
Okay, sawa. Mimi kabila langu ni Bondei, mtu wa Tanga mkabala na Mombasa.
Aha.
Yes, ndo nyumbani kwetu kabisa.
Mhm.
Ndo babangu alikotokea mzee Athman Muhando, lakini alihamishiwa Morogoro kikazi. Alikuwa anafanya kazi Morogoro. Na babangu alikuwa shehe mkuu wa wilaya Kilosa.
Mhm.
Tulikuwa watoto watano, mimi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano mzee Athman Muhando.
Naam.
Mamangu alikuwa anaitwa Khadija Mohamed.
Mm.
Kwa hiyo nilizaliwa, nililelewa katika dini ya Kiislamu vizuri sana.
Kwa hivyo ni kweli wewe ulikuwa Muislamu?
Nikatunzwa sana. Nilikuwa Muislamu vizuri sana.
Ndio ukageuza dini.
Nikikwambia Tanga karibu na Mombasa, nafikiri huwezi kufikiria kwa nini kwa Muislamu.
Kule ni pwani.
Kule yani ni pwani. Kwa hiyo nililelewa sana katika dini, nilifundishwa kumjua Mungu vizuri sana. Jambo moja sikufundishwa tu kumjua Yesu, lakini kumjua Mungu nilifundishwa vizuri sana. Na nilifundishwa Torati vizuri sana. Kwa hiyo niliishi chini ya Torati na nililelewa hivyo na mzazi wangu, na nilisoma madrasa kama walivyosoma wengine.
Mm.
Lakini siku moja, unajua mtu anaweza kujiuliza ulikuwaje kuwaje mpaka ukawa Mkristo leo?
Ukabadilisha
Hapo sasa.
Yeah. Nini kilitokea?
dini eh.
Kwa nini?
Na alafu Rose Muhando pia Waislamu ni ngumu sana kubadilisha dini.
Unajua, ngoja nikwambie.
Eh.
Waislamu ni watu ambao wana msimamo mkubwa. Yaani hata Wakristo wangekuwa na hii misimamo hii.
Ndio.
Nakwambia hivi, hizi mbingu zisingekuwa zinanyamaza. Namwambia ukweli.
Mhm.
Yaani kuelewa nguvu ya imani yako ni kitu muhimu sana. Yaani kuelewa nguvu ya ile thamani ya imani yako, ukawa na nguvu katika imani yako ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu yote.
Mhm. Wewe siku moja ukaendaje?
Siku moja nilianza kuugua nikiwa kama na miaka 9 hivi. Nikaanza kuugua, nimeugua, naenda hospitali, napona kidogo, naendelea na shule. Baadaye hali ikazidi kuwa mbaya. Ilivyozidi kuwa mbaya, wazazi wangu walihangaika namna zozote ambazo wangeweza kunitibia, lakini bahati mbaya sikuweza kupona. Wakakata tamaa. Kwa hiyo ikabaki kwamba Mungu tu anichukue basi.
Aha. Ulikuwa unaugua ugonjwa upi?
Wazazi wangu ugonjwa tu hata ulikuwa ueleweki ni ugonjwa gani. Hata tukienda kuna malaria hamna, maana nilikuwa naumwa, nilikuwa naugua sana kichwa. Hata hapo naona palivimba kitu kikubwa hivi.
Mm.
Alafu palikuwa kama na kidonda kinatoa maji maji hivi. Sasa wakajaribu kusema labda ni kansa, hakuna nini nini, hakuna. Sasa siku moja nikawa nimelala. Nikamwambia baba, mimi naona nimechoka sana. Mimi nakufa, nimechoka. Nimechoka. Nikamwambia wazazi wangu tu nimechoka.
Sasa nikamwambia lakini leo sitakaa pamoja na ninyi. Usiku wa leo mniweke pale peke yangu, nikae tu peke yangu. Yaani nilale tu peke yangu hivi, mamangu sio karibu na mimi wala baba yangu. Basi wazazi wangu wale wakaniweka pale, wakawa wananikabili kuniangalia. Usiku wa manane apata saa 9 usiku niliona mwanga, ni nguzo kubwa imezunguka, nguzo ya duara ikishuka, lakini nguzo hiyo ilikuwa na mwanga mkali. Ikashuka mpaka pale nilipolala. Iliposhuka pale nilipolala nikaona mkono ule, mwangaza ulijaza nyumba yote na wazazi wangu waliuona. Alafu kwenye ule mwanga ikatoka mkono. Mkono una kitu kama kovu hapa, lakini ile kovu ilikuwa inawaka mwanga mkubwa, ikifanya hivi mwanga unang'aa. Ule mkono ukanigusa hapa nilipokuwa naumwa, akasema, nikasikia sauti ikitoka kwenye ile nguzo inasema, mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie.
Wow.
Na nilikuwa na miaka 9 tu. Mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie.
Ukanitumikie.
No.
Sauti ikaisema mara ya tatu, alafu baadaye nikasikia kama baridi, unajua baridi ile, ile ganzi, ile baridi, ile nini.
Yes.
Baadaye ule mwangaza ukaanza kuondoka pole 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 pole, ukaishia huko. Sasa nikashtuka, nikasema nini, nilikuwa naota, ni kitu gani? Nafanya hivi kweli nimepona. Nikapiga kelele kubwa sana, nikamwambia wazazi wangu, baba nimepona. Naangalia hivi babangu anashtuka na nilikuwa siwezi hata kuongea ile, naongea kwa shida, lakini akashangaa, nimesema nimepona. Nikainuka, japokuwa nilikonda nilikuwa mbavu tu, zimebaki mifupa tu hivyo, lakini nilipiga kelele. Wazazi wangu kuja kuniangalia, unajua walishangaa, waliduaa, hawakuweza kuongea chochote.
Yes.
Hapo ndipo huduma yako ilianza.
Yani hapo kutoka hapo unajua mimi huduma kuanza ilikuwa ni ngumu sababu nilikuwa mtu wa dini nyingine.
Ndio kwa
Aha.
Sasa swali likaja, huyo Yesu ni nani?
Kuconvert.
Na jambo hili limetokeaje? Kila mtu alikosa majibu. Kumbuka mimi nilikuwa mtu wa dini nyingine.
Ndio.
Sasa hii habari ya Yesu ni kitu gani imeingilia hapa?
Yes.
Nami sikujua, kwanza umri wangu ulikuwa mdogo, lakini lile jambo halikuwa kawaida. Nikaya wazazi wangu nilipopona asubuhi nikaa kama siku mbili nikaenda shule. Kwa sababu walimu wangu walishakata tamaa, shule nzima, majirani, nani. Lakini nilisema baba naenda shule, nikaenda shule japo nilikuta kuna mtihani wa mwezi wa 6 wa kufunga shule.
Naam.
Nikasema nami nitafanya tu, japo sikusoma miezi yote.
Nitafanya.
Lakini nilipofanya, mimi usiamini naongea hiki na Roho Mungu shahidi. Nilikuwa wa kwanza pamoja na kuugua kwangu, na sikuenda shule na nikuta mtihani na nikafanya nikafaulu nikawa kabisa.
Ukawashinda wote wale.
Na tulikuwa watoto 85 darasani.
Nadhani.
Nikashinda, nikakaa. Babangu lile jambo akaliweka moyoni, akanyamaza, sielewi chochote. Na hajawahi kuongea. Babangu alikuwa mpole sana na alikuwa mtu wa hekima mno. Akainama akanyamaza kusema kwa mtu. Tukakaa mpaka ikapita nikafika miaka 12, ya miaka 12. Sasa nikiwa shule tena nasikia sauti inasema, mimi ni Yesu nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie. Nikikaa na wenzangu naona kama nao nasikia, natoka najitenga na wenzangu pembeni. Sauti inasema mimi ni Yesu nimekuponya uwe mzima. Nikikaa darasani. Baadaye sasa nikasema nitafanya nini? Sasa jirani yetu kulikuwa na mama ambaye ameokoka. Baba yangu alimpaga shamba la kulima. Babangu mkulima mkubwa sana. Akampa shamba. Mama yake alikuwa hakimu. Nikamwambia eti mama, nakusikia unataja Yesu. Kwani Yesu nyumbani kwao wapi? Nipeleke nikakuone.
Watu walikuwa hawajui Yesu ni nani.
Sasa yule mimi sijui, nikamuuliza yule mama, namsikia anataja Yesu kila siku. Huyu Yesu nyumbani kwao wapi? Nipeleke nikakuone. Sasa yule mama kwa sababu alijua sisi ni watu wa msimamo gani.
Dini nyingine.
Akawa anaogopa kuniambia chochote. Baadaye yule mama akafunguka akaniambia Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio huyu aliyekuponya ni mwana wa Mungu, anakaa mbinguni, ni mtoto wa Mungu, alikufa, alifanya hivi, akanishuhudia. Lakini akasema kwani kwao wapi? Akasema ili ujue Yesu kwao ni wapi, Yesu nani, napaswa ubatizwe. Hapo kwenye kubatizwa ndo kukawa na shida kidogo. Nawezaje kumwambia baba yangu naenda kubatizwa?
Na wewe ni wa dini nyingine.
Ni kitu kigumu sana. Hata kama angekuwa mchungaji leo, mchungaji kabisa au bishop hapa, mtoto wake amwambie baba mimi nabadilisha dini na kwa dini fulani. Na mzazi gani, mchungaji gani atakaye kubali?
Ni vigumu ndio.
Hata nyumbani atamfukuza, haikuwa rahisi. Mtu asidhani kwamba jambo lilikuwa rahisi. Liligharimu mkono wa Mungu na neema ya Mungu peke yake. Baba yangu alinyamaza kimya. Nikarudi nikamwambia baba anaenda kubatizwa. Babangu alinyamaza. Aliduaa tu, alitikisa kichwa. Nikamwambia ile sauti inanijia kila siku. Inaniambia hivi. Basi akasema mimi sina la kusema. Alijibu tu hivyo.
Niliamka, hata jiulize na hata leo najiuliza mimi mwenyewe. Nilikuwa mdogo, ule ujasiri nilitoa wapi? Yaani hata sielewi. Yaani hata hapa hivi niko najiuliza ujasiri ulitoka wapi?
Kabisa. Ni ngumu.
Ukaenda ukabatizwa.
Yes, nikaenda kabatizwa.
Ndio.
Ilikuwa Ijumaa Kuu, ile siku ambayo Yesu anapandishwa msalabani.
Ile bani.
Nikabatizwa. Baada ya kubatizwa watu wengi walishangaa. Unajua mimi nilikuwa naimba sana nilikuwa madrasa. Unaelewa vizuri? Mimi nilianza kuimba nilikuwa Muislamu. Sio hivi nimekuwa Mkristo, lakini nilianza kuimba nilikuwa madrasa.
Hizo kaswida.
Na nilijifunza kuimba huko, na nilikuwa naimba sana kaswida. Ukweli hata kama ni umaarufu mimi niliupata kuanzia kule. Acha nikwambie tu ukweli.
Yes.
Basi watu wakashangaa, katoto kalikuwa kanaimba hivi leo kamebadilishwa dini. Kwani mtoto kaingiwa na nini? Maana wakiangalia kwa umri wa miaka 9 siwezi kutamani mwanaume huko kanisani kwamba nimepata labda boyfriend mzuri, nimempenda miaka 9.
Mkristo ndio ukabidi ubadilishe dini.
Sasa inakuwaje, nini kimemvutia? Lakini wale waliokuwa naona naugua walianza, nilipokuwa nataja kwamba Yesu alinitokea aliniponya, wakaanza kuusa, inawezekana.
Kama.
Basi nikabatizwa, nikaendelea. Ilikuwa ngumu sana watu kuamini. Nikalewa hivyo kwa shida, yani tabu. Baadaye ikafika miaka, nikiwa na miaka 13, 14, nikafukuzwa nyumbani. Nikafukuzwa nyumbani, nikaishi mitaani kama wanavyoishi watoto wengine unaowaona.
Wazazi sasa ndio walikufukuza.
No, sio wazazi wangu. Sisi kwetu, desturi ya kwetu, makaka. Sisi kwetu makaka zako wakubwa wana nguvu kuliko mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika umri hata wa kuolewa, mtu anayesimamia kila kitu ni kaka yangu mkubwa.
Kaka mkubwa.
Kwa hiyo makaka alisema kwa sababu ametuaibisha napaswa kuondolewa hapa nyumbani, kaondolewa. Kwa nikaishi huko mtaani kama watu wengine, nikaishi maisha ya shida, nikahangaika huko, nikazaa watoto watatu huko, hakuna baba, nikaishi hivyo kwa tabu.
Yaani ukahangaika.
Yes, unaona watoto wa mitaani ndivyo nilivyoishi. Baadaye nika bishop mmoja nilikutana naye kwenye mazingira, hata sijui niseme nini, Bishop Modestin Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God Tanzania.
Yes.
Ndio alinichukua nikakaa pale kanisani kwake Morogoro. Nilikaa pale kanisani mpaka nilikuwa na mimba sasa mkubwa miezi kama 4. Mtoto wangu wa mwisho akanilea pale mpaka nikajifungua, akanirudisha, akaomba, kanisa likafunga na kuomba baba yangu awe na amani na mimi. Baba yangu kweli akapata amani, akanitafuta, nikaja akasema mrudisheni kwangu. Wachungaji wakanichukua wakanirudisha nyumbani. Kwa nikaendelea kuishi pale nyumbani, nikaendelea kufundisha makwaya mbalimbali mpaka kwaya ya mwisho Mama Juice kwaya iko hapo Kilimanjaro. Na baadaye nikarudi nyumbani, nabii akaja akanichukua akasema Bwana amesema uende Dodoma ukamtumikie. Akanichukua kutoka kwetu akanipeleka Dodoma. Nikaanza kuimba Dodoma kwaya Kitimtimu. Baada ya Dodoma pale nikakutana na mzee wa kanisa akaniambia tukusaidieje? Nikamwambia mimi sitaki msaidie chochote, naomba msaidie kurekodi tu. Nikirekodi tu nyimbo zangu nitafurahia.
Yes.
Wakati sasa kina Bukuku amesha rekodi tayari, kina Jennifer Mgendi.
Kuna Christina Shusho.
Unaona, Shusho alikuwa bado, alikuwa na Jennifer Mgendi na Bahati Bukuku.
Bado.
Nikasema nataka na mimi kurekodi. Basi akanisaidia kule, nikaenda kurekodi. Niliporekodi ndio albamu yangu ya kwanza Mteule Uwe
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 Macho.
macho.
macho. Hey, safari nzito hiyo Rose Muhando.
Ai, ai, ai. Mwaka gani huo?
Ilikuwa 2004.
Aha.
Nimekodi 2003 na album nikatoa 2004.
Pongezi sana, umepitia maisha magumu sana.
Hey.
Umetaja kwamba
Asante.
Alizaa.
umetaja mimba katika mahojiano haya. Ni kumaanisha kwamba ulikuwa umeolewa wakati ule?
Hapana.
No, unaona ni hicho kipindi ambacho nilifukuzwa nyumbani kwa na miaka 13. Yes.
Ah.
Yes, niliishi mtaani huko, nikaanza kuishi kwa mtaani kama watoto wengine.
Aha.
Ndio ukazalishwa huko.
Sasa nikazalishwa, ndio maana hata ukiona mimi nikiona mtoto wa mtaani hivi najua anachokutana nacho.
Nakuelewa.
Unaona? Mtoto wa mtaani vile mtu akizungumza najua anachokutana nacho, kwa sababu ni maisha ambayo nimeishi.
Yes.
Kwa hiyo nikalea watoto wangu.
Sasa ni wakubwa sana.
Na nikuulize Rose,
Wakubwa.
Yeah.
umewahi kuolewa?
Sijawahi kuolewa.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Umepitia maisha magumu sana nje ya ndoa.
Sana kuliko kawaida.
Kwa nini hujawahi olewa?
Kweli.
Sijawahi tu kuolewa.
Ni kupenda kwako au ni kukosa mtu wa kuja?
Manake wanasema yani mtu akiwa kwenye dini kama hiyo yako Rose, lazima awe na mtu kando. Wanasema hivyo.
Ukweli hiyo, unajua, sikia nikwambie. Kuna vile unafikiri watu na kuna vile Mungu anafikiri. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Leo kuna wasichana wengi tu hawajaolewa, wanatamani kuolewa, lakini Mungu akinyamaza hakuna mtu anaweza kuforce jambo.
Aha. Rose, hujawahi olewa na umesema leo. Je, una ari ya kuolewa?
Kufikia sasa, eh?
Ai, hiyo ni jibu ngumu, ngumu sana.
Mtu mzuri tu aje, mtu mzuri aseme kwamba jamani Rose.
Mimi ni mwanamke, na kuolewa ni haki yangu na ni wajibu wangu kabisa.
Kabisa. Kuolewa ni haki yangu na ni wajibu wangu kuolewa kama mwanamke.
Yes.
Kwa sababu pia kuolewa kuna heshima yake pia.
Na ni kuzuri, na ni kuzuri, ni kuzuri.
Yake pia, si ndio? Na ni kuzuri. Lakini kama jambo hili halijawezekana, basi unakaa unamgoja Bwana.
Ama wewe ndio mgumu, Rose Muhando?
Kwa hiyo
Manake unajua sisi saa nyingine wanawake pia tuna ugumu wetu.
Ni kweli, unajua, lakini pia kama ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Kwa hiyo kama ni madhabahu, mwanaume atakaye kuja kunioa mimi kwanza atambue mimi ni madhabahu.
Mhm.
Na asije akanioa kama wife material kama kawaida, kama
Aje akiwa na anointing ya kutosha.
Na upako.
yes, aje akiwa na anointing, najua kwamba namuoa mwanamke ambaye si mwanamke wa kawaida, amebeba madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo anachokuja kutunza sio kushow off kwamba tunatoka out tunarudi.
And I think this phenomenon, frankly, is a great sign for a number of things.
Akumbuke out yetu ni kanisani. Sawa?
First, China's
Tunatoka out yetu sisi ni kanisani, ni watu wa kufunga na
Yes.
market is huge
kuomba, hilo walielewe.
Hakuna kileo.
and has great potential for generating attractive box office figures in China very
Na kuna wakati kuna Mungu atachukua nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo aelewe kwamba kuna wakati nafasi yake Mungu atakaa.
And I think that I can almost hear foreign producers
Kwa hiyo yeah.
Wacha niwaulize Wakenya ambao mnatazama kwa TV
China encourage collaborating with
Yeah.
na kwenye redio, mtaweza?
China to get into Chinese movie growing region.
Kufunga mwanzo ikija hapo kwa pati ya kufunga inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Rose Muhando,
Aha.
Economics also shows that domestic virus
umetueleza vizuri vile ambavyo maisha yako yalikuwa hadi ukatoa albamu
Yeah.
control measures are very effective.
ya kwanza. Uliendelea vizuri sana, nakumbuka 2004, 5, 6, 7.
People feel safe and confident to
Yeah.
Mambo yalibadilikia wapi maisha yako yakaharibika dada?
spend, or at least to pay for affordable entertainment like movies.
Maisha yangu hayajawahi kuharibika, lakini ninajua ni maisha yangu mapito nimepitia.
And as you said, North America market was also significantly affected by the virus, and many Hollywood films underperformed in 2022.
Unajua kuharibika kwa maisha ni kupoteza ufahamu wako kwamba huelewi leo nakula, kesho naishije. No, mi maisha yangu hayajawahi kubadilika isipokuwa kupita nimepita.
There are for many different reasons, but I think generally speaking, local films always hold an edge over foreign movies in engaging local audiences.
Changamoto gani? Changamoto zilikuja, kuna wakati changamoto zilikuja, mwili wako ukadhoofika kidogo.
Local
Sana, sio kidogo.
Kulitokea nini, Rose?
Mambo yalikuwa mabaya kwa zaidi.
understand the culture better, the history better, and also understand the moment.
Wakati katika miaka niseme tangu nimerekodi 2004 nimetoa albamu yangu ya kwanza, ni nafikiri kwenye miezi 8-9 ndo niliishi vizuri.
So they always do. The reasons how a Hollywood film becomes successful in China's box office or around the world are often because of its universality in its stories, thinking about Pixar movie, or its spectacle, thinking about a superhero Avengers, or both.
Lakini katika miaka yote ambayo watu walikuwa wanaona nakuja na hudumu, ukweli sikuwa na hudumu nikiwa na amani. Kwa sababu nilipitia tena changamoto nyingine, ni siku, yani kifupi niseme hivi kwa lugha nyepesi fupi, nilikuwa sijaangukia kwenye mikono ya watu wazuri.
So frankly,
Yeah.
Unamaanisha nini mikono ya watu wazuri?
I don't see a fierce competition here, but both good movies are hits and misses China.
Unajua Yusufu alipotolewa kwenye shimo, alipouzwa kwa Wamidiani, yeye kwa kufikiria kidogo akaona nafuu hawa Wamidiani, si ndio, kuliko lile shimo.
Absolutely, Max, because like you said, jokes are really important in especially comedy films, and sometimes they are ticketed.
Na alipofika kwa Midiani wakamuuza kwenye nyumba ya Potifa, akasema nafuu ya Potifa kwa sababu nakula huko kwenye falme.
And talking about comedies, we know that it's really popular here in China.
Kumbe akakutana na jaribu la kubakwa na yule mwanamke, akatiwa gerezani.
The Funny Buddy film to Chinatown 3 topped ticket pre-sales during the holiday, while mother-daughter comedy Hi Mom turned out to be the least favorite.
Unaona, kwa unaporekodi, niporekodi nilishangilia sana kwamba okay, sasa hii nimesaidiwa, nimerekodi, nafurahi. Lakini kumbe sikujua katikati hapo kuna mtego mkubwa sana ambao nilisimama kwa mateso, yani nilisimama kama ni mwiba wangu.
Do you think the Chinatown contributed to the popularity of comedy films? And do you think this trend is here to stay in China?
Ni watu wapi hawa ambao walikuwa wabaya wakati ule?
Hao hao ambao walikuwa wamesimama pamoja
Wakristo, producers.
I think comedy is
na mimi.
Watu wa muziki,
definitely the most popular
Hapana, wa
huduma tu.
genre in the local market.
muziki hapana, ni watu wa huduma. Lakini muziki kwa kweli nisidanganye, hakuna mwanamuziki aliyonitenda ubaya.
It has been so for years and will continue.
Sasa walikufanyia kitu kipi?
And people need a good laugh.
Nataka niende moja kwa moja.
Yeah, sitaki, kuna vitu vingine,
Nataka kuwa specific kidogo, Rose.
But
yes, kuna vitu vingine
Ndio.
comedy
siwezi
Hutataja.
is not the
kuviongea hapa hadharani.
Hutataja majina.
Vinakuwa viko mikononi mwa serikali.
and not even a guarantee. But to me,
Kweli.
Kwa hiyo siwezi kuviongea hapa.
if a movie wants to be
Unaona?
Lakini ni kipi kilifanyika mwili wako ukabadilika ukachomeka?
widely popular, it always needs to be emotionally satisfying.
Niliteswa sana, niliteswa sana, nilikuwa kifupi niliongea hata kwenye media nyingine.
If the movie can give audience a good laugh, a good cry, or even a good scare, it is very
Anyway.
Pole pole pole
likely
Pole sana.
pole pole dada.
to make some real money. And let's not forget, since the
Najua ni nzito lakini pole.
Pole, kama unaweza kuvumilia tu ukazungumza nasi.
day it was born, movies continue to provide escape.
Okay. Kuna wakati mimi nilikuwa na watu ambao walikuwa wananisimamia, lakini walinipiga sana, nilikuwa napigwa.
And Hi Mom is a good example. It's a very funny comedy, but at the same time, the most discussed thing
Ni vita.
Wala si vita, mwili tu.
about the movie is how much, how
Mwili.
Nilikuwa nafanyiwa kila namna ya ule unyama.
badly you cried after watching the movie.
Yaani kama vile mtoto anaishi na mama wa kambo sasa.
Detective Chinatown did very well with a similar
Kwamba labda akachukua maharage kidogo, kala, mama anakuja anapiga mpaka anachoma moto.
buzz and audience popularity.
Lakini unaona akiwa wa kambo anakosa mahali pa kukimbilia.
But what mixed reviews after the first 4-day run, and then
Kweli.
Inabidi alie machozi yake, kama Waswahili wanavyosema kilio cha samaki, machozi huenda na maji.
Hi Mom kind of take over and turned the word of mouth winner to
Kweli.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kwa hiyo nilikuwa sina pa kukimbilia wala pa kwenda kusema, ilibaki hivyo tu.
tradition. And they both performed very well, and that's largely helped the market to reach a new record.
Sikupenda kuyaongea sana kwa sababu kurudisha uchungu
Yanakuumiza.
Thank you for your insight.
si kitu kizuri,
I agree with you that
Naona.
Kweli.
lakini nayahadithia kama story.
we need to, when we talk about movies, after we
Kweli.
Lakini nilishasamehe, nilishaachilia, yakapita.
watch the movie, then we know that the movie did really well, when we can discuss about it.
Na naendelea kuwaombea ili Mungu huko aliko awakumbuke kwamba hawa ni watu waliwaumba, anastahili kuwasaidia kuwaondoa kwenye hiyo tabia ili wakae kwenye tabia njema, sababu chochote unachopanda unavuna.
Okay, thank you, Max, again for your insight. And in other news, for Lunar New Year, a performance in the central Chinese city of Chang'an has showcased the charm of the royal court music and dance of the Tang Dynasty from the 7th to the early 10th century.
Kwa sababu haya maumivu walionitendea mimi najua hata kama watapinga dunia yote itasemaje, lakini lazima itagharimu familia zao.
Kwa hiyo Rose, unajaribu
Yeah.
Drums and serial bells and the sounds of
kusema kwamba ni watu walikuchoma mwenyewe.
Yes, walinitendea vibaya mno.
various traditional Chinese instruments.
Sio tu hiyo,
The
Kwa
unajua kupigwa,
music take
sababu gani?
kudhalilishwa. Unajua mtu anakuja anasema nataka unipe pesa, unaambia sina.
viewers into the past and bring to life the spectacle of hundreds of thousands of officials paying homage to the emperor in the Tang Dynasty.
Mtu anakutengenezea skendo, unaona tena skendo, anasema anatumia madawa ya kulevya na nini, lakini yote ilikuja kutokea baada ya kufika mwisho. Nilichoka, unajua kuchoka mateso, nisema kuliko kuendelea kuteseka, nikasema go ahead, fanya kile unataka.
It's so awesome. It's totally different from the pop music today. What impressed me most is the charm of our traditional culture.
Mtu aweza kukupiga kwa kuwekea mpaka bastola kichwani, anasema sali sala yako ya mwisho, yani kwa Mungu wako.
Xiyang Han music, also known as the living fossil of ancient Chinese music.
Hayo ni mateso nimepitia. Kuna kipigo tu cha amani.
Kwa hivyo yani Rose Muhando unasema kupigwa physically.
Yeah. Yani ile ya mkono hivi.
Physically, yeah.
The
Yes.
Tandikwa nini?
show is a recreation
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kwa sababu ulipata pesa za
of traditional entertainment.
Walitaka
huduma na walitaka
yes,
mgawane au
mgawane.
walikuwa wanataka tugawane. Unajua kugawana ni lakini ile mtu kutaka kunyang'anya anavyotaka yeye, yani anavyotaka.
Yes,
Kwa hiyo nikataa, unapigwa, unadhalilishwa, una mali pa kukimbilia, wewe ni mtu na watu wakubwa na huwezi kwenda popote, kila sekta amekamata yeye, utafanya nini? Ubaki umenyamaza. Kiukweli niseme ukweli, kipindi hiki cha yani hii kipindi cha uongozi wa Magufuli ndio kidogo nimeona nimeishi kwa amani.
Oh, yeah.
naomba
Mateso yote hakuna mtu alikuwa anajua napitia.
Uliyanyamazia mwenyewe.
Utayapeleka wapi?
Hata marafiki wa karibu kuambia.
Kwani rafiki atafanya nini?
ulipeleka mahakamani?
Huwezi kupeleka mahakamani.
Wana nguvu zaidi ya watu.
Yes.
Rais Magufuli aliweza kuingilia kati,
Yaani kipindi tangu amechaguliwa Magufuli, kwangu mimi niseme kweli, ndio nimeanza kuwa na amani sasa.
lakini hajawahi kuita.
No, siwezi kuliongelea hapa, lakini ndio wamenifanya nimekuwa na amani.
Aha.
Unaona hivi na amani leo naimba, nakuja, nina furaha.
Na amani. Kweli.
Yaani hata na wewe, yani unaona hata afya yangu ukiangalia si vile nilikuwa.
Unakutembea.
Imerejea.
Yes, nimerejea, nimenenepa, nimekuwa sawa kwa sababu nina amani.
Kulikuwa na madai kwamba si kwamba ulishiriki katika dawa za kulevya pekee, kulikuwa na madai kwamba uliavya mimba kadhaa na vile vile uliingia katika ibada ya shetani almaarufu Illuminati na ushirikina.
Kwanza namshukuru Mungu, namshukuru Mungu na nitasema kweli hivi, mbingu zisikie na ardhi iseme amina kwa hiki nitakachokiongea.
Tuambie ukweli.
Naongea tena mara ya pili na ya tatu, na Mungu awe shahidi, sijawahi kutumia kitu kinachoitwa kilevi. Unasikia kilevi? Kwanza ukumbuke, mimi ni mtoto ambaye nililelewa vizuri kwa sana kwenye dini ya Kiislamu. Naomba niwaambie ukweli.
Kweli.
Baba yangu alinilea akiwa shehe mkubwa, na nililelewa kwenye maadili mazuri, nililelewa kwenye hofu ya Mungu, nikielezwa Mungu ni nani.
Naam.
Na najua Muislamu akijua dini yake amejua, hawezi kugusa kilevi wala kitu chochote. Sawa? Nimetoka tu leo msikitini narudisha juzu, naingia kanisani, nalelewa na wachungaji.
Also by art venues, from museums collections.
Hivyo vitu nimefundishwa na nani?
Over the week-long Spring Festival holiday, nearly 30
Nimejifunzia wapi? Sio kama unaona hapo.
Aha.
fine art galleries and more than 80
Kwa hiyo ilikuwa madai ya uongo.
Unaona, yalikuja yote kwa sababu nilikataa kufanya kile ninachotaka.
museums in Shanghai opened their doors. Complementing their regular exhibits were interactive setups to accommodate families who opted for staycation in the metropolis.
Na jambo la pili, mtu anakulazimisha ufanye utende dhambi kwa matakwa yake, kitu ambacho na mimi siko radhi, sikitaki.
The fish makes a round through the airspace before returning to the ocean.
Kwani lazima eh?
It demonstrates diversity of the Japanese sea.
Mbinguni hatupelekani na jehanamu hatusindikizani.
It aims to inspire the kids' interest for sea creatures.
Kwa hiyo kama ni hayo mambo mawili, mimi niache, mimi nimeamua kukaa na Mungu, niache nikae na Mungu. Kwani kuna lipi jipya?
Also in Shanghai, more than 900 sports venues stayed open during the Chinese New Year.
Kama wanaume mimi nilizaa nao, niliona mateso, nilidhalilishwa tena na huyu.
Residents took advantage of opportunities for exercise and physical activity.
Mimi nampenda Mungu sana sana kuliko kawaida.
Local sports authorities launched mobile apps to provide health and workout
Wacha nikwambie ukweli.
Basi
tips. In Guangzhou, museums are presenting the southern Chinese tradition of lion dance from a new perspective.
Unaona, unapenda Mungu sana. Kwa hiyo kitendo cha kukataa kutenda dhambi, hicho ndio kilimweka Yusufu gerezani. Kitendo cha mimi kukataa kufanya dhambi mtu alikuwa anaitaka yeye binafsi, ndicho kilichonifanya niingie kwenye mateso yote unayoyaona.
Titled The Awakening in Springtime, the display at the Guangzhou Town Museum has attracted hordes of spectators.
Ulipata majaribu ya kumwacha Mungu?
Visitors can learn about the distinctive design elements of
Sikuweza kumwacha Mungu. Nakwambia hivi, kama ningemwacha Mungu si
Hukufikiria kufanya hivyo?
Licha ya mateso yote hayo.
lion head while appreciating the energetic dance performances.
acha nikwambie, hata saa hii
Greg Loffredi, CGTN.
And to usher in the Year of the Ox, some museums across China are showcasing a selection of ox.
Asipotambua thamani ya Ukristo wake, yani thamani ya nguvu ya msalaba, nakwambia hivi, ataenda kanisani, ataenda atarudi, ataenda atarudi, atafanya chochote, lakini inakuwa sio rahisi kustahimili pindi linapokuja jaribu. Lakini ukijua thamani ya nguvu ya msalaba, mimi kumbuka nilikuwa mtu wa dini nyingine, kujua tu neema ya msalaba kwangu ilikuwa ni hatua kubwa sana. Nawezaje kumwacha Mungu huyu Yesu ambaye aliniponya kwenye mateso yale ya miaka 9, huyu Yesu ambaye nilipita kwenye magumu na Nawezaje kumwacha? Swali, nikimwacha unataka nirudi wapi?
Maanake wanasema binadamu kidogo ukipitia mateso kama hayo unaweza kusema ai, Mungu wangu ameniacha, kama vile tu Yesu alivyosema Mungu wangu, Mungu wangu mbona umeniacha?
Kumwacha, ngoja nikwambie, moyo unaweza kusema kwamba Mungu umeniacha, mbona nateseka hivi? Lakini Biblia inasema katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu pumbavu. Na hata mke wake alipomwambia mkufuru Mungu kafe, Ayubu akasema wewe unasema kama wanawake wapumbavu.
Mungu. Yes.
Kwa hiyo mambo hayo sikuyataka kumkufuru Mungu kwamba ati nimkufuru nikafe, sawa, nikisha mkufuru ndio nakufa, nikifa naenda kukutana naye.
Na kupata vizuri.
One on one.
So Rose, wakati ulipitia ugumu huo, watoto wako walikuwa wapi na walikuwa salama?
Wacha nikwambie, kuna vitu vingine mimi nilizungumza hata media fulani kwamba nilidhalilishwa mbele ya watoto wangu.
Ai.
Sio kwamba nilidhalilishwa nikiwa peke yangu.
Mbele.
Ya, nimefanyia vitu vingi mbele ya watoto wangu wanaona, na ndio maana hata sipendi kuongea kwenye media sana, sababu watoto wangu wanaangalia na wanafikiri tena wanafikiri vibaya.
Naona inakuuma.
Kwa sababu unajua kwa neno wanafikiri vibaya kwa sababu wao waliona yale mateso na walishiriki yale mateso pamoja na mimi. Ya.
Pole sana, pole sana kwa yale ambayo umepitia.
Yes.
Kuna kipindi tulikuona kwa mtumishi wa Mungu James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center ukiombewa.
Maina Ng'ang'a.
Ulikuwa unaombewa kwa sababu ulikuwa na mapepo kama watu walivyosema, ama ulikuwa unakwenda kuombewa kwa sababu gani?
Ama ni hizo shida?
Wacha nikwambie, ni hizo shida. Asante sana, umenijibia vizuri. Ni hizo shida. Takribani miaka 10 nimeishi kwa shida sana. Kiukweli. Nimeishi kwenye mateso, hata akapelekea kuwa na stress nyingi, kufika mahali hata unajua nilifika mahali hata kufika mahali kuimba unashindwa, majaribu yanachoma kama moto. Nilifika mahali nikashindwa kuimba kwa sababu nimekuwa na msongo wa mawazo. Hata nilifika mahali nikasema hivi nifanyaje? Si afadhali tu nife, Mungu si unichukue tu kuliko kuishi hivi.
Yeah.
Lakini Mungu hawezi kufanya chochote unachokiomba wewe kwa sababu kuna kusudi lake ndani.
Yeah.
Na Mungu atajitukuzaje kama angejitukuzaje kama leo ningekufa kwenye ile shida, watu wakasema hey, yale yote yalikuwa yamesemwa yangethibitika kwamba ni kweli kwa sababu nimekufa labda na shida. Lakini Mungu akaniponya niwe hai ili aliponiponya leo watu wakinitazama, wale wanaovunjika moyo wasivunjike moyo, wale wanaoona kama hakuna Mungu awe na Mungu. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu alifanya. Kwa hiyo niliombewa na Bishop Ng'ang'a kwa wema, japokuwa watu wengi hawakujua, hata mimi nisingejua, hata wewe. Lakini Bishop Ng'ang'a aliponiita, aliniita kwenye mkutano, lakini aliponiona akasema, mwanangu Rose, mbona naona kama sio wewe? Na naonyeshwa kabisa nafsi yako haiko hapa.
Yes.
Haupo kabisa. Tena unajua aliniambia tu haraka twende nikuombea, akaniombea. Kuniombea ndio ile hali ilitokea, lakini baadaye nikaenda hospitalini, nilipopelekwa hospitalini nikatibiwa, nikafanywa counseling miezi yote. Unajua counseling ndio ilinisaidia mimi kwa vizuri. Kiukweli. Na ndio niligundua kumbe watu wengi wanapita kwenye shida na hawajui wafanye nini, na wanapokosa majibu kinatokea kitu ambacho kimenitokea. Na kikitokea kitu ambacho kimenitokea, hakuna kitu kibaya sana kama stress. Watu wanashindwa kujua nini wafanye. Lakini leo yote kwa yote namshukuru Mungu, nashukuru madaktari ambao wamenisaidia, nashukuru wanamuziki ambao wamenisaidia, Anastasia Mukabwa, Solomon Mukubwa, Betty Bayo na wengine. Ndio walinisaidia kunihudumia mpaka nimepona dakika ya mwisho.
Kwa hivyo sasa you are back.
Nimebaki vizuri, nafikiri unaniona.
Aha.
Sasa ina meremeta. Biblia inasema utukufu wa nyumba, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza.
Oh yes.
Kwa hiyo na hivi ndivyo Mungu alivyosema.
Aha.
Kwa katika jaribu lile kwamba Mungu amenirejesha ili niwaambie watu kwamba yuko Mungu anayeweza.
Kwa hivyo umekuja in full.
Nikiwaambia yuko Mungu anayehuisha. Biblia inasema yeye huua na yeye huisha. Mungu amelinipi. Nilikuja tu kugundua neno moja.
Yeah.
Katika majaribu yote niliyopitia, yeye alikuwa na kusudi la Mungu.
Aha.
Ilikuwa ni funzo. Na kabla tujaenda labda kwa swali lingine, Rose Muhando nakuona kidogo hapa mikononi, si kuzuri, ndio hizo shida mgongoni.
Ndio hizo shida nimepata mgongoni, kwa vile tu mgongo huwezi kuuonyesha, watu hawezi kuona.
Yes. Ai.
Hawezi kuona mtu, lakini ni shida ambazo nimepitia.
Ni baadhi ya yale mateso.
Mateso.
Yes. Yeah.
Pole sana bwana.
Msikilizaji wa Radio Taifa na mtazamaji wa KBC Channel 1, tuko na msanii mkubwa sana kutoka kule Tanzania, Rose Muhando, ambaye unamfahamu vizuri sana.
Rose Muhando.
Amesimulia maisha yake, ugumu aliopitia na kadhalika, na ametueleza amekuja Kenya, amekaa kaa, ana mengi mazuri ya huduma ambayo amekuwa akifanya. Na ukiwa na maswali yoyote pia tutakuwa tunamuuliza. SMS line iko wazi 20154 ukianza na neno Taifa.
Twitter handle @RadioTaifaFM, @KBC Channel 1, @BoniMusambi,
@Cynthia_Anyango1, tuweke hashtag Boni na Cynthia
因为它在
na
KBC.
中 国流 行的时间很
pia uko katika Twitter, Rose?
@Rose Muhando.
长，所以把它放到了甲骨
Rose Muhando.
@Rose Muhando.
Yeah.
后面来呈现。
Kweli kabisa. Sasa uko Kenya sasa hivi
接下来 要带您看的是
Niko
kwa kusudi gani?
金战国 这一
hapa.
Nasikia kwamba una launch kubwa sana ambayo inakuja.
时期。这 一 时期的文物有一 个特点，像
Tueleze kuhusu hiyo launch.
Asante sana.
大家都很好奇，中 国人 一直说自己是 在竹简上写字。
Kifupi, nina launch albamu yangu tarehe 27 mwezi huu, ni next week.
看到这个竹简上书写 的文字以 后，您会发现，哦，这些字圆润的 线条很对。
Itafanyika pale Villa Rosa Kempinski, na naifanya kwa sababu ya nilipo rudi hospitali, Mungu akaniambia
那么在这边我们也展现了两个字，咱们可以看一下，策和典。甲骨文当中的策 很形象，就是一根 一根竖条 状捆绑起来。
saa hii nimjengee Mungu nyumba, nijenge madhabahu ya Bwana kuabudia.
对，可以证 明商代是 有竹简的。
Na Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
后来文字 出现了一种 比 较混乱的状态，那怎么办？
Kwa ninachofanya ninatii. Unajua mimi sio kuhani, hata uchungaji sina, mimi ni mwimbaji tu.
统 一文字。
Hiyo ndo karama nimepewa.
后来秦始 皇统一六国以后，为了加强自 己的政权统治，怎么办？
Lakini pia Bwana aliponiambia nataka unijengee nyumba ya kuabudia.
我把你们国 家的字都 收上来，进 行统一的整理，然后 有了 重新规范以 后的字，历 史当中称 为小篆。
Sawa, na mimi nikatii, kama vile Sulemani hakuwa mchungaji, hakuwa kuhani, hakuwa chochote, lakini aliambiwa tu wewe utanijengea nyumba. Kwa hiyo Bwana akamjengea nyumba Mungu. Kwa hiyo hilo ndilo Bwana alilonitia, nimjengee nyumba ya kuabudia.
所以这个秦代的文字啊，这也是我们 中国 汉 字历史 上 的第一次大一。
Kuna hiyo hizo charges ambazo ziko hapo, inasemekana ni shilingi 50,000.
Yes.
Watu wengi wakasema kwamba hizo ni pesa nyingi nyingi sana, kwa sababu mashabiki wako wengi ni walala hoi, hawana hizo pesa.
在 汉代的时 候，人们在书写的时候，为了 方 便于书写，第 一有了我们说的笔画，第二，他 把很多 象形的这种部分加 以柔和，比如最典型的 一个字“ 射 箭”的射。
Mbona uliweka 50,000 pesa nyingi hivyo, labda si shilingi 2,000 ambayo tunaweza ku afford? Unajua 50,000 wengine hapo wanaweza kuchukua loan ndio waje mkopo.
Ya, ni kweli, na unaona hata ukumbi wenyewe tulichukua si mkubwa, ni ukumbi mdogo tu.
对，很多人不 明白这个 射箭的射，为什么在甲 骨文当中 很形象，就是一个弓一个箭，啊，还 有一个加一只手 的这个射 字，在甲骨文当中。
Na ukifika sana sana ukizidi watu 100 au ndo wamezidi sana, ni ukumbi mdogo sana.
但是为什么到了 汉代以后就是一 个身？
Na kwa nini? Kwa sababu ya kipindi hiki hatuwezi kufanya yale matamasha ya nje makubwa, watu wakaingia wote, wanao ni mashabiki zangu wote wakaingia kwa sababu ya corona.
对，就是因为 汉代的时候，人 们把弓和箭揉在了一起，直接拉 直 成了一个身体的身。这一时期的时代特点，我想要把这个字 用 一种更简便的方法、更 便于书写的 方 式呈现出来，所以我 把弯的线条 都去掉了。
Kwa hiyo tumefanya tu kwenye ukumbi mdogo, na kwa sababu tunafanya hivi kwa sababu ya kuje tuna mimi siye kufanya launch kusema kweli, kwanza sijuage ya mambo, lakini nimefanya launch hii.
您到这 儿以后会发现，今天人们在 书写汉字的时候所用 到的基本 笔画，它都 有了横、竖、撇、捺、弯 折刀，包括线条的粗细也 明 显变化。
Mungu nilipomwambia kwamba Mungu sasa naambia nikujengee nyumba, na mimi sina pesa, na unaona kipindi hiki ndio nimetoka tu hospitali na sina pesa, najenga napata wapi pesa? Lakini Biblia inasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini, wamwaminije wasimsikia, wamsikiaje pasipo mhubiri?
在 小篆的时候，它的线条是一样的，但是到这儿有了变化，所以我 们由原来那种象 形的比较柔美的书写，出现了刚劲的 书写特点。
Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba nimeweka chaji ya shilingi 50,000.
我们可以看 到 这 个字 是隶书，这个 笔 画是隶书最 典型的用字，叫蚕 头雁。
Hii yote ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kama ukitoa, sio unatoa kwa sababu yangu mimi. Mtu mmoja akasema, labda anataka kurudisha ile mali yake iliyopotea.
这种横划在书写 的时候，它从比 较长弓，然后
Nikamwambia visikia, wacha nikwambie, nikuulize swali, gari, nyumba na uhai wangu, kipi kilikuwa na thamani? Kilikuwa na thamani sana uhai wangu.
Uhai wako of course.
Aha.
Unaona?
您看到的是中国字历史 当 中最
Rose, mimi nimeguswa sana na historia.
Amina.
Ni nzito.
Na kama mtu binafsi, kama shabiki wako pia, nafikiri nitakusupport katika hiyo event.
这 个是 唐代标准的小楷，当时
Asante sana, nashukuru.
Hiyo ambayo itakuwa hapo Kempinski kulingana na uwezo.
Ninakushukuru. Mungu akubariki sana.
Hata mimi hata kama sitatoa hiyo shilingi 50,000 lazima nitatoa
Yes, atatoa
Nitafurahi sana.
kakitu.
49. Cynthia anaweza kutoa 49 hata kama si 50.
49. Amen. Asante. Asante, nimekushukuru sana, hata nimefurahi.
Kuna mashabiki hapa wanauliza namna ya kuhudhuria hiyo event,
所以到这儿以后，
Ndio.
watalipia huko au watalipa mapema?
大家想
Kuna paybill number iko hapo mezani, nafikiri ya labda uiseme.
Labda uiseme.
Oh, ndio hii ya 40 40 42 17 9.
Yes.
所 以到 这儿呢，我
Account number jina la mtu.
Yes.
们
Kwa hivyo mtu akitaka kulipa hiyo 50,000 atume kwa paybill
Yeah.
汉字就发展出
number 40 42 17 9.
9.
由最早 的横
Account number jina lake.
Yeah.
就是
Aha, event itaanza saa ngapi?
Tutaanza saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni.
小篆
Ya, tutamaliza saa 12 jioni.
Very good. So kabla tumpatie msikilizaji nafasi ya kusema nawe, kwa sababu Wakenya wote wanatamani kuongea na Rose Muhando.
因为它这样
Amina, ni watu wangu, kwa hiyo na mimi nafurahi nikiongea nao. Lakini niliwaahidi kwamba nikimaliza tu hii kwamba tunangoja tu nchi ikikaa sawa, mambo yakikaa sawa, corona imeondoka imeenda huko kwao, alafu nchi ikafunguliwa.
Kabla
Sasa tutafanya kule stadium na kila mtu yule anaingia ataingia tu, yani hamna mtu atasema yani huko kila mtu
Free bin bure.
Iko hivi, wakati nimelazwa hospitalini, unajua sijui niseme mambo ya rohoni ni magumu sana mtu kuya hospitali. Kuna watu walinihudumia Wakenya. Wakenya hawa walichanga pesa zao. Wakenya hawa walinihudumia. Wakenya hawa waliniombea. Wakenya hawa walilia. Wakenya walihuzunika pamoja nami, na kuna wengine hata waliugua kama mimi nilivyokuwa naugua tu.
Kweli. Naam.
Sababu wasema kwani Rose apotee? Jamani Rose atakufa. Wakamlilia Mungu. Mungu kutoka mbinguni akasikia kilio cha Wakenya, akaniinua.
Welcome back to Culture Terrace here on CGTN.
Na unajua watu walichanga pesa zao kwa ajili ya matibabu.
Now, politician and
Nikatibiwa, nikapona, nikawa mzima.
show
Unaona? Sasa iko hivi.
now,
Ukienda kwenye nyumba ya mtu yoyote, kila nyumba ina baba.
since most important is going under the hammer next month.
Ukamtambua baba.
Kwa hiyo nikamtambua baba wa nyumba hii, Uhuru Kenyatta, si ndo baba wa hii nyumba?
Work expected to fetch up
Ndio.
Baba ndo mwenye mamlaka ya mwisho kwamba mgeni huyo aliyekuja akae au mgeni huyu hapana, mrudisheni kwao.
Political significance.
Aha.
Mrudisheni tu mpaka huko kuna wazazi wake, mrudisheni.
Franklin
Lakini baba huyu mwenye nyumba akaona ni vema mtu huyu atibiwe. Na unajua angeweza kuambia Wakenya wote sitaki mtu atoe hata shilingi 1,000 kusaidia huyo.
3 Castle
Unajua anaweza kusema, na kauli ya mfalme ni sheria, Biblia inasema.
Mount.
Lakini watu walipotoa taarifa, alijua niko hapa, natibiwa hapa.